Una matatizo gani kichwani mwako? Una matatizo gani? Hiyo vipi? Unaandika unasoma? Usinitolee macho mimi. Haya David, chanzo cha kutaka kuuza nyumba kitu gani? Mimi nasikia mtaani tu unauza nyumba, unauza nyumba.
Hivi kweli ndo nimeamini watoto wa kike akili zao zipo kama secondary school, shule ya msingi samani. Yaani mimi nauza nyumba kwa manufaa yangu mimi na wewe. Wewe unaona mimi kiuje, unaona mimi boge mtozeni. Mimi nakupambania maisha yako, unaona mimi za mama au si bwana? Wewe bado uniambie mimi kaka hongera kwa kutafuta mnunuzi wa nyumba pale nyumbani, tuishi maisha mazuri, unakuja kulalamikia ili iweje? Baba ndo yule tia maji tia maji, wa leo wa kesho, yani yule muda wote. Akiondoka tu pap. Ili wana ndugu wasituletee zengwe, bora tumuwai mapema.
Sasa nakwambia hivi, kwa taarifa yako, baba kaenda kazini.
We.
Yaani baba kuumwa kichwa tu, ushaanza kutangaza kuuza nyumba za urithi. Yaani unauza nyumba wakati watu wako ndani. Tafuta vya kwako baba, vile ni vya urithi alitafuta baba mwenyewe. Acha tamaa, utakufa. Liangalie kwanza.
Yule mzee chuma yule. Kaamka.